Simba, wana Simba, wana Simba, wana Simba, na balaa na hatari. Bwana, mko poa? Nimefurahi kuwaona. Sasa mambo yasiwe mengi, jua ni kali, ingawa sisi Simba huwa hatuogopi jua, na hii ni siku yetu ya sherehe, ni siku yetu ya furaha. Inyeshe iwake, tuko hapa Homeboys. Jukumu langu la msingi ni kuwatambulisha viongozi ambao tumeambatana nao hapa katika tawi la Homeboys, mahususi kabisa kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa hamasa. Haya ndiyo maisha yetu wana Simba. Nyote mnafahamu kwamba hii ni timu ya watu, ni timu ya wanachama. Hivyo lazima twende watu walipo, lazima twende kwa wanachama walipo. Na safari hii kwa makusudi kabisa tumeamua kuwafuata wanachama wetu ambao ni Homeboys. Lakini tukasema isiwe Homeboys peke yake, iwe ni Homeboys na matawi mengine ambayo yapo karibu ama yanapewa taarifa ili kuja kushirikiana nasi kwenye uzinduzi huu. Uzinduzi wetu ni kuja kualika wanasimba na kuambia kwamba tarehe 18 saa 1 jioni kunako dimba la Benjamin Mkapa, ambao ni uwanja wetu sisi Simba wa kufanya mauaji, tuna mechi dhidi ya Raja Casablanca. Na ili azma yetu itimie, ni lazima mwana Simba kutoka kila eneo aje pale Benjamin Mkapa. Hicho ndicho ambacho kimetuleta. Na sasa nianze kwa kutambulisha viongozi ambao tuko nao hapa. Tumefanya uzinduzi mara nyingi sana na sehemu nyingi sana, lakini uzinduzi huu umekuwa ni wa kipekee sana. Ugeni tuliokuwa nao sasa hivi ni ugeni mzito sana, ni kwa sababu ya jambo lenyewe la Jumamosi lilivyokuwa zito. Tunaye mwenyekiti wa klabu ya Simba ndugu Murtaza Ali Mangungu. Kwa heshima na taadhima, yeye ndiyo mgeni wetu rasmi katika siku ya leo. Karibu sana mwenyekiti. Hapa ni Homeboys Tegeta, nyumbani kwa Mgalilaya. Lakini vile vile tuko na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Tunaye Suleiman Harub, lakini vile vile tuko na Iron Lady Mama Asha Baraka. Wote watapata muda wa kuzungumza machache kuelekea siku yetu ya tarehe 18. Lakini vile vile tunao viongozi mbalimbali ngazi ya tawi na ngazi ya wilaya. Ningependa kuwanyanyua kwa pamoja wana Simba waone. Mbali na hao, tunao wadau wetu muhimu, wapiganaji wetu ambao wamekuwa wakitusaidia katika shughuli zetu mbalimbali za kufikisha ujumbe kwa watu, wakiongozwa na Aki Daniel Almaarufu Aki Simba. Aki pamoja na wenzio, simameni. Kabla ya kukabidhi kijiti kwa MC ili kuendelea na ratiba, tutambue na kuheshimu uwepo wa matawi ambayo yamejitokeza siku ya leo. Tunao wekundu wa Terminal, tunao Msufini, tunao tawi la Buma, tunao tawi la Kerege. Homeboys zimejiandika, hakukuwa na sababu. Huyo ni Maki. Tunao tawi la Bagamoyo, tunao tawi la Simba Hatari, tunao vile vile tawi la Mpira Pesa, tuko nao hapa tawi la Mpira Maendeleo, lipo tawi la Wekundu kwa Nyoka, na mwisho kabisa kwenye orodha tunao tawi la wa kwanza sisi. Hii ndo maana halisi ya Simba. Kwenye shughuli yoyote ya Simba inakuwa ni shughuli ya wanasimba wote. Basi moja kwa moja tuanze kuwapa kipaza sauti viongozi wetu kwa ajili ya kutoa mawili matatu kwa ufupi sana kwa ajili ya kuelekea siku yetu kubwa ya siku ya kesho. Na tuanze na Mama Asha Baraka, wana Simba wa Homeboys na wana Simba kwa ujumla wangependa kusikia neno kutoka kwako kuelekea kwenye mechi yetu ya tarehe 18.
Asante semaji la CAF. Mheshimiwa Mwenyekiti, viongozi wote wa Homeboys, wanachama wenzangu wa Simba, asante sana. Ninachoomba wanachama wenzangu wa Simba, tuna mchezo mkubwa ambao unakuja mbele yetu, wote tuwe kitu kimoja. Uchaguzi umekwisha, mwenyekiti amezungumza juzi kwamba uchaguzi umekwisha, wote tu focus kwenye mechi kubwa ambayo ni muhimu kwa timu yetu ya Simba ili tuweze kusonga mbele, na nina imani na matumaini sisi wana Simba wote ni kitu kimoja na tutapata ushindi, tutaungana pamoja, iwe jua iwe mvua, wote tuko pamoja. Simba, asante sana.
Asante Mama Asha. Suleiman Harun naye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi, atupe maneno mawili matatu.
Simba! Simba! Asante mwenyekiti, viongozi wa tawi na viongozi ambao tumeambatana katika msafara huu. Jamani, kubwa wana Simba, wiki hii ndio wiki yetu ya kuonyesha Afrika nzima kwamba Simba ni timu aina gani. Tunaposema kwa Mkapa hatoki mtu, hatutanii. Sasa wiki hii tunatakiwa tudhihirishe, tujitokeze kwa wingi ili tuonyeshe ukubwa wetu, si ndio jamani? Sasa tusifanye makosa, tuhakikishe tunapeleka ujumbe kwa kila mwana Simba. Jumamosi ni siku ya kuhakikisha unafika uwanjani ili kudhihirisha katika Afrika kwamba sisi ni wakubwa namna gani, kwa sababu Al Ahly amelala hapa, Berkane amelala hapa, bado nani? Bado Raja Casablanca ambayo siku ya Jumamosi ndio nataka tumuonyeshe ukubwa wetu. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, tusifanye makosa, si ndio wana Simba? Simba! Asante.
Simba! Simba! Mmeloa. Sijawazoea hivyo. Simba! Bado haijavutia sana. Simba! Kwa mbali. Simba! Ya mwisho. Simba! Hiyo ndio yenyewe sasa. Kwa kipekee kabisa wapo wageni wengi wamekuja, wengi kweli kweli. Lakini kwa kipekee kabisa nimsimamishe Dada Pendo ambaye naye amejumuika hapa nasi katika siku ya leo. Simama tukuone. Penda maji yani. Mpeni ulinzi. Mpeni ulinzi. Tumpe na mo extra eh? Hii hapana. Basi mwache. Chai ya jana sijakapaliwa. Mwacheni atulie jamani, amepata raha. Mpeni na mayai. Mpeni ulinzi atulie jamani. Ni ndugu yetu huyo. Na kwenye msafara wa mamba, na huyo ndo kenge wetu siku ya leo. Tutulie wana Simba, huyo ni mgeni wetu, amepata burudani. Na tunapokea wageni. Tunafahamu Tegeta ni mbali sana hadi kufika Temeke. Lakini kama una mapenzi ya dhati, kama una mapenzi ya kweli na timu yako, kama mtu anatoka Mbeya, mtu anatoka Misenyi Bukoba, mtu anatoka Morogoro, Tegeta unashindwaje kunyanyuka hapa kuja Benjamin Mkapa? Kama unashindwa kuja Benjamin Mkapa kwa sababu Tegeta ni mbali na Temeke, tuna mashaka na usimba wako. Kwa hiyo watu wa Tegeta tumekuja kuwaalika rasmi, tumewaletea Simba yenu, tumekuja kuambia kwamba ili tuweze kumnyonyoa vizuri Raja Casablanca ni lazima uwepo wenu uwepo pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo karibuni sana. Lakini uwanjani siku hiyo tutakuwa na jukwaa letu maalum kwa ajili ya kushangilia. Lile jukwaa ambalo liko nyuma ya goli chini ya TV. Tumelitenga kuwa jukwaa maalum la wanasimba kushangilia muda wote wa mchezo. Goli limepatikana, goli halijapatikana, jukumu letu kama wanasimba ni kushangilia kuanzia filimbi ya kwanza mpaka filimbi ya mwisho. Jukwaa lile linaitwa mwanzo mwisho. Kama unajiona kabisa uwezi, ukishakata tiketi yako 10,000, tafuta sehemu nyingine ya kukaa. Pale ni mwanzo mwisho, ni kuimba na kucheza kwa dakika zote 90. Kwa hiyo kwa yule ambaye anapenda mzuka, anapenda vibe, anapenda kujirusha, tunawakaribisha hapo. Na ukifika hapo, miongozo ya hapo utaikuta tayari. Lipo kundi maalum kwa ajili ya kuongoza utaratibu mzima wa kuimba na kucheza. Na matawi yote, makundi yote yatakaa sehemu moja siku hiyo. Simba tuna matawi yetu maarufu kwa ajili ya kuimba na kucheza. Tuna Terminal, tuna kamati ya Rombaya, tuna mpira pesa, tuna mpira na maendeleo zote mbili. Jumamosi matawi yote haya yatakaa sehemu moja nyuma ya goli kwa ajili ya kuimba sauti moja na kushangilia sauti moja. Kwa hiyo yote ambaye anataka mzuka, njoo hapo. Unaweza kujiboost unavyoweza ili mradi upate mzuka. Ukifika hapo akili inakuwa sio yako, mwanzo mwisho. Baada ya kusema haya, niendelee kusisitiza tena kwa wale wote ambao wanahitaji kuja uwanjani siku hiyo, usitoke Tegeta Jumamosi uende ukakate tiketi uwanjani. Viko vitu ambavyo vinaepukika, yako mateso ambayo yanaepukika. Nunua tiketi yako mapema Ili ukifika uwanjani siku hiyo unakuwa na foleni moja tu ya kuingia uwanjani, sio tena foleni ya kwenda kukata tiketi, utoke hapo ukakae foleni ya kuingia uwanjani, unajitesa mwenyewe. Na sisi hatuko tayari kuwaona wanasimba kwa namna yeyote ile wanateseka, na ndio maana tunawarahisishia kazi, tunapita eneo kwa eneo kwa ajili ya kuwauzia tiketi ili upate comfortability ya kuingia uwanjani, tukashuhudie kwa pamoja tunavyompelekea moto Raja Casablanca. Na mimi niwaambie tu wanasimba ya kwamba Raja Casablanca afanye afanyavyo, atake asitake, Jumamosi atatuonesha alipoficha. Tunakwenda kumuuliza Raja Casablanca mwaka 1998 alimfungaje yule goli 6-0. Tunakwenda kuwalipizia kisasi ndugu zetu waliadhirika, walidhalilika, walikula goli 6. Kama taifa hatuwezi kukubali kuona historia hiyo inadumu na Simba Sports tupo. Tunakwenda kumuonesha ya kwamba sisi sio wale, sisi sio vilaza, sisi ni Simba Sports Club. Tarehe 18 tunakwenda kumuuliza. Tarehe 18 anakwenda kutuonesha alipoficha. Tarehe 18 tunakwenda kumlipizia kisasi mwana Afrika Mashariki mwenzetu aliyekula goli 5 pale Casablanca. Kwa hiyo tarehe 18 tuna visasi vingapi? Cha kwanza cha Uto walikula 6, tunakwenda kuwalipizia. Cha pili cha Vipers, mwana Afrika Mashariki mwenzetu, tumejenga bomba la mafuta, hatutokubali kumuona amedhalilika hivi hivi, lazima tukamlipizie Benjamin Mkapa. Lakini yote haya hayatawezekana kama wanasimba hamtakuja Benjamin Mkapa. Tukijaa mashabiki 60,000, tukijaa mashabiki 60,000, hakuna namna yeyote wale watu 11 wakatufunga watu 60,000. 80,000 tutapakatana 80,000, ili mradi kila mwana Simba aione hiyo mechi. Kwa hiyo niwaombe wanategeta, niwaombe wana Simba, hii ni mechi ya kihistoria, hii ni mechi ya wana Simba, hii ni mechi ambayo inaamriwa nje ya uwanja na wingi wa mashabiki wetu. Tukijaa 60,000 mle, hakuna namna yeyote, hakuna namna yeyote Raja Casablanca anaweza kuchomoka. Sisi ndio Simba Sports Club. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, Jumamosi tunarejesha utamaduni wetu ambao umedumu kwa miaka mingi, lakini kwa vizazi vya siku hizi walishaanza kusahau. Tukifunga bao Justin Mwakitarima tunafanyaje? Kila mwana Simba aje na vuvuzela lake siku hiyo. Goli likifungwa uwanja mzima tunasemaje? Kidedea. Huo ndio wimbo ambao umeitambulisha Simba kwa miaka na mikaka. Huo ndio wimbo ambao imekuwa ni brandi ya Simba kwa miaka na mikaka. Wale ambao waliuanzisha wimbo huu wapo waliotangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awaondoshee adhabu za kaburi, na wale waliopo ni muda wao wa kuwaenzi sasa. Kwa hiyo Jumamosi likiwekwa la kwanza, wa Jean Baleke, uwanja mzima mnanyanyuka. Likiwekwa la pili, wa Moses Phiri, uwanja mzima.
Ikiwekwa tikitaka ya mwisho, msumari wa moto Pape Sakho, uwanja mzima. Tukitoka hapo tunaimba waamini macho yao, tunarudi Tegeta. Watu wana Simba, wana Simba, wana Simba na balaa. Baada ya kusema hayo, nirudi tena kusema ya kwamba tiketi na jezi zinapatikana hapo kwenye gari ya Vunja Bei. Na siku ya Jumamosi, mwana Simba, haijalishi una jezi ngapi, lakini siku hiyo wana Simba wote tunatakiwa kuvaa jezi ya rangi gani? Jezi ya rangi gani? Jezi ya rangi gani? Tumekubaliana eh? Tumekubaliana eh? Lakini mimi nitavaa suti kwa sababu hiyo ni mechi kubwa. Sasa nimkaribishe mwenyekiti wa klabu ya Simba Mheshimiwa Murtaza Mangungu, na yeye aje atuambie kutoka bodi ya wakurugenzi huko amekuja na ujumbe gani kwa wanasimba, amekuja na ujumbe gani kuelekea mechi yetu ya tarehe 18. Nataka kusikia makelele mengi yakimkaribisha mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu. Wana Simba! Wana Simba! Wana Simba! Karibu mwenyekiti. Baba, baba huyo, baba, baba huyo, baba yetu yo.
Nashukuru sana. Najua moja kati ya mambo ambayo nilikuwa sijawahi kujifunza kwamba Wamakonde nao wanasema. Napenda tutumie muda mfupi ili tuweze kufanya mambo mengine yaliyobaki kwa siku ya leo. Jambo kubwa ambalo nataka kulisema, la kwanza linahusu wanasimba na wapenzi wa soka wote waliokuwepo. Nashukuru Bwana Ahmed ametoa maelezo mengi ya utangulizi. Tunajitahidi kuhakikisha kwamba maandalizi yote ambayo yanatakikana nje na ndani ya uwanja yanafanyika. Simba! Simba! Najitahidi kuhakikisha maandalizi yote yanayotakiwa kufanyika ndani na nje ya uwanja yanafanyika vizuri. Wanasimba wote tulikuwa tunashauriana hapa mara nyingi na msemaji pamoja na wengine wa management. Kulikuwa na tatizo la kimtandao, tiketi zilikuwa hazipatikani. Tiketi zinapatikana sasa hivi. Dhumuni letu kwamba tunataka uwanja ule ujae mpaka pomoni. Kutakuwa na mashabiki ambao wamekosa tiketi wakabaki nje kuwapokea wale wakati wanakuja uwanjani. Hilo ndio jambo ambalo tunalitamani litokee. Uwepo uwanjani kutasaidia kujenga hamasa kubwa kwa wachezaji wetu na kuwatia moyo wachezaji kwa jinsi tulivyozungumza nao pamoja na benchi la ufundi. Mpaka sasa maandalizi yako vizuri na wako tayari kwenda kuipa ushindi timu. Sio mara ya kwanza kwa Simba kufanya vizuri ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumeshafanya vizuri katika mechi nyingi, lakini katika mechi nyingi tulizoshinda wapo wachache ambao wanatukumbusha mechi zile ambazo hatukufanya vizuri. Msitukumbushe msiba wakati tuko kwenye maandalizi ya harusi. Imetokea bahati mbaya mechi hizo mnazozisema mbili au moja ama tatu tulipoteza, lakini mechi nyingi tumempiga Vita, tumempiga Ahly, tumempiga Berkane na timu nyingine nyingi tu, Orlando, Kaizer, wote tumewapiga hapa. Kwa hiyo na Nkana. Kwa hiyo msitukumbushe mambo ya misiba midogo iliyotokea wakati tunajiandaa. Tuko tayari na wachezaji. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ahadi yake ile ya fedha tunajua itaelekea upande mmoja, lakini ndo maisha yalivyo. Wao wamesema wanamshukuru Mheshimiwa Rais. Shukrani hizi tulizitoa jana kupitia kwa msemaji wetu, lakini na leo na mimi nikiwa mwakilishi wenu, mwenyekiti wenu, nasema wachezaji wamefurahi. Mheshimiwa Rais, tunakuahidi tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba tutapata ushindi na tutakidhi nia na dhamira yako njema kupata ustawi wa michezo katika nchi yetu. Lingine ambalo nataka kusema, Viongozi wote wa matawi, viongozi wote wa wilaya ndani ya nchi na nje, kila mmoja ashiriki kwa namna yake kuhakikisha kwamba timu inapata ushindi. Kila mmoja. Hatuna sisi mambo ya makundi ya uchaguzi wala makundi ya nani. Sisi wote ni kitu kimoja, na ndio maana mnaona hapa wote waliogombea katika nafasi hiyo, waliopata nafasi leo wameshiriki. Na wajumbe ambao wameshinda baadhi wapo, lakini wengine kutokana na ratiba za kazi wameshindwa kuhudhuria. Tutaendelea kushirikiana nao katika mambo yanayofuata. Zaidi nitoe shukrani sana kwa matawi yote. Umetaja matawi mengi hapa, ukuwataja wekundu wa nyoka wapo hapa.
Mm. Eh, imetaja.
Umetaja mwishoni katika hamasa wao wamo pia.
Ah, sawa.
Kwa hiyo niseme tu faida ya kumtaja naye yupo. Kwa hiyo niseme tu wote, hata kama ukutajwa, lakini uko hapa, jua kwamba wewe ni sehemu ya mafanikio ya Simba. Kwa hiyo hakikisha unashiriki kwamba timu yetu ipate ushindi.
Eh.
La mwisho, kabla ya mwisho kabisa, taarifa zinazohusu klabu ya Simba, mashindano, ushiriki wake zinatolewa rasmi kwenye kurasa zetu, pamoja na wataalamu wetu hawa kina Ahmed wanawasiliana kila mara na vyombo vya habari. Kuna jambo ambalo limeendelea tangu juzi jana, mtu anaamua tu amekaa nyumbani au yuko sehemu yote anazusha tu taarifa. Utaratibu wa uandalizi wa mechi hizi huwa yanafanyika tarehe ya 3 baada ya makundi kupangwa. Kila timu inaletewa taarifa itaje muda wake ambao wanataka kucheza mechi. Sisi tulishapeleka taarifa na mechi yetu itabaki kuwa ni saa 1 siku ya Jumamosi. Hao wanaotaka kuwapotosha ninyi mwende pale saa 8 mara mwende saa 10 mara saa ngapi, mechi ni saa 1 usiku siku ya Jumamosi, si ndio bwana?
Ndio hivyo hivyo.
Na hiyo ndio taarifa rasmi tumeitoa. Tuachaneni na haya mambo ya kutoa taarifa nje ya mfumo. Mfumo wetu sisi uko very active na effective kwenye kutoa taarifa zote. Niwashukuru sana wote mlioweza kuhudhuria hapa. Wanahabari mnafanya kazi kubwa, tuwapongeze, na sisi tupo tayari kushirikiana na ninyi. Tunaomba sana tujenge utamaduni wa kutoa taarifa zenye kujenga zaidi ya kubomoa, na tuwe na mfumo ambao utasaidia zaidi kuhamasisha kwamba nchi yetu inakuwa katika hali ya utulivu, amani, upendo na mshikamano. Na ndio maana leo tumeona jamaa mmoja amekuja hapa amevaa rangi fulani hivi za binzari na rangi ya nimeambiwa ni rangi ya binzari binzari hivi na mchicha. Tunakushukuru sana, huo ni uungwana, umeweza kuhudhuria sherehe hizi, na mimi naomba sana wapenzi na wanachama wa Simba wote tusiende kwenye ushabiki wa uadui, tushirikiane na kila mmoja, tuhakikishe kwamba ushabiki wetu, upinzani wetu unahusu kwenye kuchagizana, lakini kwenye swala linalohusu maendeleo na msimamo wa kinchi tutasimama kuwa ni wamoja, wote ni Watanzania. Niwashukuru sana na niwapongeze sana wote mlioweza kuhudhuria hapa leo. Kwa bahati nzuri au mbaya, jua ni kali, kwa hiyo tukisema maneno mengi sana yatawaumiza, lakini tubaki na haya ya msingi ambayo kwanza tunataka kujaza uwanja, la pili twende tukaishangilie timu yetu. Ikitokea kwamba umekosa nafasi ile ya vikundi vile vya uhamasishaji, basi kaa sehemu nyingine yote, wewe shangilia timu yako. Hayo mengine yote yaliyobakia tuachieni sisi, tutashughulika nayo, lakini tusisikilize propaganda za watu ambao mara nyingine asubuhi mtu ameshakunywa uji wake wa kunde huko, anasema tu jambo lolote kwamba timu yetu iko vizuri, hakuna mchezaji mwenye serious injuries. Wale ambao walikuwa wamepata maumivu baada ya mechi yetu na Al Hilal wamesharudi na wanaendelea na mazoezi. Hiyo ndio taarifa rasmi inayotoka kwa viongozi wa club ya Simba Sports Club. Hizo taarifa zingine zinazozushwa kwenye mitandao ni za kwao wao. Mwalimu atamtumia mchezaji yule ambaye anaona kwamba atampa matokeo katika hiyo mechi, na hatuingilii maamuzi ya walimu kwenye kupanga timu. Hiyo ndio profession football ambayo sisi tunahakikisha kwamba tunaisimamia. Asante sana na washukuruni nyote, na tuungane pamoja sote tuwepo uwanjani siku hiyo mapema kuhakikisha timu yetu inapata ushindi. Asante sana.